Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Naam, mbele yangu niko na meneja wa Al Mahara, tunakwenda kupiga naye story mbili tatu, lakini hususan kabisa ni wamepoteza mchezo dhidi ya klabu ya soka ya Kilimanjaro mabao 2-0. Pengine kwa namna ambavyo anaiona timu yake na ongezeko la wachezaji kadha wa kadha kwenye kikosi, kipi hasa ambacho tukitarajie kuelekea katika michuano hii ya Ramadhan Cup? Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Heri.
Heri kabisa.
Tuanzie hapa. Timu kwanza unaionaje?
Timu mpaka sasa hivi nimeridhika nao, timu nzuri na bado tupo kwenye majaribio. Kwa hiyo tunatafuta ile first 11. Pamoja na kuwa tupo kambini siku nyingi, lakini bado kuna wachezaji wawili watatu ambao wana ligi za mikoa ambao hawapo, lakini pamoja na yote timu ya maandalizi bado yapo mazuri.
Kila mechi unaweza kufika katika uwanja wa mazoezi na unaangalia kikosi cha timu ambavyo unaiona. Mchezo uliomalizika ni mmepoteza dhidi ya Kilimanjaro, lakini mchezo mwingine wa nyuma mlipoteza dhidi ya Discount. Inatoa taswira gani hasa kuelekea katika michuano hii ya Ramadhan Cup?
Yeah.
Hususan hii ni kama michezo ya kirafiki, ni kila mmoja tunatamani kuona kiwango chake, alafu mwalimu ndiye atakapofahamu nani aanze na nani asianze katika michezo ya Ramadhani Cup.
Of course, kwa sababu ukiangalia vikosi vilivyocheza mechi ya Kilimanjaro na kikosi cha Discount Center vilikuwa tofauti. Kwa hiyo kuna majaribio ya wachezaji, tunaangalia tunatafuta ile first 11 kama nilivyokuambia. Na kuna mechi mbili kabla hizo tulishinda. Pamoja nayo yote bado nina matumaini ya kushinda.
Tumemshuhudia, hatujajua ni mchezaji mpya au la, Uhuru Suleiman.
Na Uhuru Selemani tupo naye. Uhuru Selemani ni kama kiongozi wetu na kama kocha msaidizi, anaweza kuwa yani yupo kwenye timu lakini ni mkongwe, ni timu mchezaji wa timu ya taifa na umri kweli umekwenda, lakini pamoja na yote atakuwa atashiriki na sisi.
Una chochote labda cha kuambia mashabiki wa Al Mahara?
Watusubirie tarehe 13 mechi yetu na Jefang ICD, ndo wataona mambo.
Jefang ICD?
Mtaona mambo yetu hapo sasa.
Yangu heri shehe wangu inshallah.
Na mimi nashukuru inshallah.
Hakuna mpaka wapi? Waambie bana. Hakuna mpaka wapi?
Hakuna mpaka finali target ya wote finali.
Finali mpaka Target ya Al Mahara ni mpaka finali.
Mpaka finali target. Mpaka finali. Pamoja na kwa tuna majaribio wachezaji wa first 11 bado hatujapata, yani wachezaji wote ni wazuri. Lakini sasa kuna nafasi tofauti wanagombania mpaka sasa hivi. Ndio maana kikosi cha Discount na sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo mpaka Jumatano hiyo mtaikuta first 11 ipo kamili tayari.
Kuna wachezaji ambao wote wako nje bado hawajasili kwenye kikosi.
Of course, kwa sababu leo tuna wachezaji 12 tu tukopo nao. Kwa hiyo wachezaji zaidi ya 10 ambao hawakuwepo leo. Kwa hiyo watakuwepo mechi ya Jumatano.
Inshallah.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru.
Mchezo mwingine wa kirafiki dhidi ya Kilimanjaro Stars ambao mnapoteza tena kwa idadi ya mabao 2-0. Pengine labda taswira kuelekea katika michuano hii ya Ramadhan Cup kwa namna ambavyo unaona, tuambie kitu gani haswa ambacho unakifunza kutoka kwenye hizi timu ambazo unaomba nazo mechi katika michezo hii ya kujipima nguvu kabla ya michuano ya Ramadhani.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mazoezi yetu salama kama mazoezi ya mechi. Lakini pia kufungwa kuna kitu na unajifunza katika football. Na timu yangu nashukuru iko vizuri, maelekezo yamekuwa mazuri, lakini mistake ndogo ndogo ambazo zinafanyika ni mistake ndogo ndogo ambazo tunaweza tukarudi kwenye viwanja vya mazoezi tukarekebisha. Kwa hiyo sina wasiwasi kwa hilo.
Mchezo wa kwanza mlipoteza kwa idadi ya bao 1-0. Mchezo huu wa leo mnapoteza tena kwa idadi ya mabao 2-0. Pengine labda kuna umakini ambao unaona kwenye safu yako ya ulinzi ambao labda utakwenda kufanyia marekebisho katika viwanja vya mazoezi?
Yeah, umakini wachezaji wangu kama Sentafu pale alipoteza umakini katika kufanya ile nani hapa ya kuclear ule mpira ambao ulikuwa unapita. Kwa hiyo ni makosa madogo madogo. Ni makosa madogo madogo ambayo kwenye viwanja vya mazoezi kama nilivyokuambia mwanzo tutarekebisha.
Hatujaelekea katika michuano ya Ramadhani, pengine sasa motisha inakupa namna gani hivi? Kwa sababu tukiangalia kwenye msimamo wa kundi yuko Barbarian, yuko Jefagi, yuko Kilimanjaro na Silent Ocean pia, bila kumsahau K4S na mtoa Kilimanjaro ni K4S Security.
Yeah. Tunacheza tarehe 13 tunacheza na Jefag ya CD. Mechi itakuwa nzuri kwa sababu vijana wako vizuri na kwa kifupi tuko vizuri, hakuna shida ambayo itatokea.
Katika kikao kuna mchezaji yote ambaye amepigwa panga?
Hapana, hayupo.
Hakuna.
Hayupo.
Neno lako moja kwa mashabiki?
Mimi naambia tu mashabiki zetu wa Al Mahara waje kwa wingi siku ya tarehe 13, itakuwa Ramadhani pili kama sikosei.
Timu iko vizuri, timu ina morali na tumecheza mechi tatu za kirafiki, mbili tumepoteza, moja tumeshinda. Yote kwa yote tunarudi katika uwanja wa mazoezi kumalizia siku mbili zilizobaki ili tuingie kwenye mechi yetu na JFAG.
Inshallah.
Inshallah.
Uhuru, kwema?
Salama salama.
Zima la.
Alhamdulillah.
Tuambie kwa namna ambavyo umeangalia dakika 90 na ukiwepo ndani ya uwanja, tunaelekea katika michuano ya Ramadhan Cup. Nini haswa ambacho umekiona na mapungufu yalikuwa wapi katika timu ya Maraha?
Mapungufu ni maandalizi tu yaani utimamu wa mwili bado haujakuwa tayari. Nafikiri kama unavyoona mashindano yamekuja hapa katikati, yameandaliwa siku sio nyingi. Kwa hiyo kila mchezaji anahitaji ku catch up kwenda na level ya mchezo. Kwa hiyo nafikiri hilo ni pungufu kubwa, lakini as a team, timu iko vizuri. Tumepoteza na nafikiri mwalimu aliyekuwa nje, ukiachana na mimi kocha mchezaji, kuna kitu mwalimu kakiona. Kwa hiyo nikirudi na mimi tukikaa chini tutajaribu kurekebisha kitu.
Kwa namna ambavyo unatizama mazoezini, pengine ni ishara ama ni taswira namna gani kuelekea katika michuano hii ya Ramadhan Cup, na morali kwa kila mchezaji pengine labda pia ikoje wakiwa wanazungumza kuelekea katika michuano hii?
Kitu cha kwanza, timu yangu ina morali kubwa sana kwa sababu nafikiri kitu ambacho wengi hamkijui, mashindano haya kati yanaanza 2016 mimi ndio nilikuwa mfungaji bora wa mashindano. Kwa hiyo kile kitu kinawapa hamasa wachezaji ambao niko nao kutaka kuvunja ile rekodi. Nilimaliza nikiwa na goli 7 na timu yangu ilishika nafasi ya pili. Kwa hiyo nafikiri kile kitu kinawapa hamasa wachezaji, watajituma, na ukiangalia ni young boys, juniors wana uwezo wa kufanya kitu. Kuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kumpita hata kwenye mashindano makubwa.
Tukimaliza na hili labda kwa namna sasa ambavyo kwenye mazoezi, tukimaliza na hili katika michezo hii ambayo ameshatoka kucheza michezo ya kirafiki, pengine taswira unayoiona kwenye kikosi hakuna labda mashabiki wa Almaraha watarajie kufika mpaka hatua gani?
Al Mahara ni timu ambayo imejipanga kuanzia nje ya uwanja, ndani ya uwanja, na ni timu ambayo iko vizuri. Kama umesikia bosi wetu hapa, kama umeweza kumfanyia interview sijui, amekwambia timu inaenda camp Dubai. Kwa hiyo nafikiri kutoka Dubai tutakuwa vizuri zaidi.
Bosi ana dogo.
Ana dogo, ndio maana nakwambia nafikiri umemfanyia interview au bado? Nikupe chance ukafanyia interview usikie. Ngoma inashuka Dubai, viongozi 10, wachezaji 30. Kwa hiyo tukirudi hapa kutoka Dubai kabla Ramadhani, nafikiri mambo yatakuwa bam bam.
Unawaambia nini sasa? Unawaambia nini mashabiki wote waliokaa katika kundi A, akiwemo Silent Ocean, K4A Security, Jefagi na ye mwenyewe Almaraha pamoja na Barbarian?
Nawaambia yani sisi hatupoi, au sio? Kwa hiyo twende kazi, Ramadhani karimu.
Twende kazi?
Ramadhani karimu.
Uhuru, mnakwenda kucheza mchezo wenu wa kwanza Jumatano ijayo na mmetuambia kuna uwezekano muda wote kuanzia sasa mnaondoka kwenda camp Dubai. Hauoni kama ni muda mfupi wa maandalizi kwenu kuelekea michuano kuanza?
Kempu mnaenda kutolewa mbio. Yani kempu sio kwamba mkitoka hapa mnaenda kempu sehemu fulani, yani kule ni nduki. Kempu ni sehemu ya kwenda kubadilisha akili ya mchezaji. Una relax. Unaweza tukaenda Dubai kuogelea tu kwa sababu timu iko vizuri na fedha, kwa hiyo hakuna shida. Yani kunaweza tukaenda kempu kwa ajili ya kurelax, tunakufanya wachezaji wakae tayari kwa mchezo, bwana tumesafiri kwa sababu ya mashindano. Kwa lakini maandalizi yote tushafanya hapa, na ukiangalia leo umeona wachezaji miili bado haijawa fit. Miili bado haijaachia, yani wana ile nini? Yani mwili bado umekaza, au sio? Lakini wakitoka Dubai wakaenda kuogelea kule kwenye visiwa vya Maraha, nafikiri wakirudi hapa, oya oya.
Nataka.